Naitwa Vlad Ndanze. Nimekuja hapa Uyole, nimewaleta ndugu zangu wanataka kwenda Iringa, lakini hali ya usafiri ni ngumu, ni mbaya mno, kama ambavyo mmeona hivi. Inaonekana mgomo umeanza leo na hali ni mbaya kweli kweli hapa. Sasa kama inawezekana, waliogoma waendelee kugoma tu, wabaki huko huko na magari yao, na nauli inabaki hiyo hiyo, na hakuna, wabaki huko huko na magari yao kwa nauli hii iliyopo. Sitaendelea na nauli hii, bajaji zinaendelea kufanya kazi, tuendelee na kazi, hakuna kumlaumu hapa. Hawa watu wanaogoma, wanaosumbua, hawajaenda nchi zingine wakaona kulivyo. Sisi bado mafuta yetu bado ni bei ya chini sana. Hali ni ngumu sana, hali ni ngumu sana, watoto wanahangaika, watu wazima, watu wamekuja kwenye semina huku, wanatakiwa wawahi semina zingine, wamekwama, mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Leonard Kiando. Nimetokea Tunduma toka jana. Na jana nilisikia tu hata baadhi ya wale madereva walikuwa wakitamkia kuwa bwana, leo kutakuwa na mgomo. Nadhani tayari kweli imeshatokea. Na hii yote ni kwa ajili ya serikali yenyewe inashindwa kuorganize vizuri kutokana na hali ya uchumi wenyewe umepanda na umepanda kweli kweli. Mafuta yakipanda, kila kitu kinapanda bei. Vipuri navyo vinapanda bei. Kwa ingetokea tu labda serikali iweze kufanya jambo kuweka kuwa na ushirikiano wenye chombo ambao wenye magari au usafiri pamoja na abiria na SUMATRA pamoja. Iweze SUMATRA ingeweza kubalance kwamba pamoja na mfumuko wa bei wa mafuta, basi hata bei vile vile za nauli zingepandishwa ziwe juu, ila kwa kiwango kile ambacho hakitamuumiza abiria. Sasa kwa staili hii hapa tayari abiria sisi tunapata tabu, tunateseka. Kama hivi sasa hizi tunashindwa kwenda, mimi hapa inabidi niende Iringa, lakini usafiri hakuna. Muda wote toka asubuhi hadi saa hizi unavyoona hivi sasa hivi watu wengi hivi sasa hizi wanataka kupanda haya malori. Sio sehemu rasmi, sio rafiki sana kwa abiria kupanda lori, lakini wanapanda kutokana wana shida ya usafiri, wanahitaji kufika mahala husika. Basi ningependa nini kifanyike? Ningependa kuwa serikali au SUMATRA wangefanya jambo, wangelimaliza hili tatizo au mgogoro huu, kwa sababu sasa hizi wote tunategemeana, abiria pamoja na hao wenye vyombo. Kusema tutembee kwa miguu, tutatembea, tutafika huko, hatuwezi kufika. Ila sasa tunategemea na sisi tuweze kupata usafiri ili tuweze kufika sehemu.
Kwa majina naitwa John Mbalaga. Changamoto ya usafiri umetusumbua sana. Mpaka sasa tunategemea kwenda kufanya biashara sehemu tofauti tofauti, lakini imeshindikana kwa ajili ya usafiri kuwa tatizo. Sasa hatujui serikali inatusaidiaje. Kwa hiyo mimi ni machinga, ninatoka hapa ninafanyia biashara mkoa wa Njombe. Sasa kwa changamoto iliyopo mpaka toka asubuhi mpaka saa hizi tumeshindwa kupata usafiri.
Gari za mikoani inasemekana zipo, shida ni za wilayani. Kwa nini usingesafiri na hizo za Njombe, Iringa?
Sasa hapa wilayani wako wengi, maana tuna wilaya ya Mbarali hapo katikati ambayo inategemea ina maana hizi gari za mikoani nyingi zinabeba watu wa wilayani wanaoshukia Mbarali. Sisi wa mikoani tukiwa na mizigo tunapata changamoto kubwa sana kwenda moja kwa moja.
Kwa hiyo wewe ulitarajia kupanda gari ya Njombe au ya wilayani kwenda Mbarali?
Nitarajia kupanda Njombe.
Sawa. Ili kuondokana na mambo ya migomo haya, unadhani nini kifanyike sasa ili mambo yaende vizuri?
Mimi nashauri serikali wasikilize ombi lao, maana changamoto kubwa serikali imeongeza mafuta, ila wao wamiliki wa magari hawasikilizi ombi lao la kuongezea. Wasikilizane kwa kifupi.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina anaitwa Omari Ayubu, ni afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Mbeya. Niseme tu niwape pole ndugu wa wananchi ama abiria wetu wa mkoa wa Mbeya kwa taharuki iliyotokea siku ya leo. Na tumeamka asubuhi siku ya leo, magari mengi ilikuwa huduma hamna, lakini tulipowasiliana na uongozi wa wasafirishaji walisema wamesimamisha huduma kutokana na mafuta yamepanda sana na ile bei wanaona kama kwao haiwalipi na wanahisi serikali haiwasikilizi.
Kwa hekima za Mheshimiwa Kaimu wetu mkuu wa mkoa aliitisha kikao, tumekaa tumezungumza na tumemwambia serikali imetangaza Alhamisi kutakuwa na kikao cha wadau kwa ajili ya kujadili mabadiliko ya nauli. Baada ya kuelezana haya nao kuelewa umuhimu na wao kushiriki na kuahidi watashiriki kikao hicho, tumekubaliana kuwa huduma sasa kuanzia hii saa 9 irejee, na tumekubaliana huduma imerejea, na kwa sasa hivi tunavyoongea nawe hapa huduma inapatikana. Na kwa lalamiko lao ambalo wamelifikisha kwa ajili ya waongezewe nauli, wamepata uhakika baada ya kuona tangazo la serikali kuwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 kutakuwa na kikao cha wadau mkoani Dar es Salaam kujadili kupandisha nauli au kushusha kutokana na mabadiliko ya kiuchumi uliotokea na mafuta yamepanda. Lakini tu ni watoe wasiwasi kwa kuwa serikali inasikiliza wadau na lengo lao ilikuwa ni nauli ipande. Ni wakati sasa natoa wito kwa wanambeya, kwa viongozi wote washiriki kikao hiki ili kufikisha lile lalamiko lao.
Kwa kifupi tu kuhusu nani bei. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho mmewasihi madereva huduma zirejee, vipi kuhusu bei ikizingatiwa siku za hivi karibuni kumekuwa mkanganyiko? Kwa mfano Mbalizi tu Mwanjelwa wengine wamekuwa wakitoza 700, Uyole kituo kwa kituo 600 badala ya 500 na vitu kama hivi.
Asante. Ni watoe hofu tu wa abiria wetu wa mkoa wa Mbeya. Kwa sasa serikali haijatangaza nauli mpya. Nauli iliyokuwepo bado ni ile itaendelea kutumika ya kituo hadi kituo shilingi 500, na ile rapsha ambayo ilitokea hapa katikati kuwa wamejipandishia nauli haitambuliki. Kwa hiyo tumeshakubaliana kuwa watarudi kwenye utaratibu wa kawaida, watafuata sheria, wasubirie baada ya kikao cha kesho kutwa nauli ambayo itatangazwa sasa, na serikali ikitangaza nauli ile kwa umma itatumika hiyo. Hii ambayo ilitokea sasa hivi isiendelee kutumika, itumike ile ya serikali ya kituo hadi kituo. Na ambaye sasa kwa makubaliano tu ambayo tumekubaliana huko kwenye kikao, yule sasa mmiliki atakayeamua sasa yeye kutoza nauli yake ambayo yeye anaona ni sahihi, anakuwa amekiuka makubaliano, atachukuliwa hatua. Na kuzidisha nauli kosa lake ni shilingi 250,000. Tunaendelea kutoa wito kwa abiria wetu, anapopata changamoto kama hiyo ya kuzidishiwa nauli, atupigie simu yetu ya bure kabisa ile 0800 11 00 19. Tutaishughulikia hiyo gari ambayo taturipotia, ambayo sasa yeye ameamua kutoza nauli ya kwake mbali na ile ambayo imekubaliwa. Asante.